Nani mbali ndio mteja nimemwandaa kesho.
Leo mtazamaji, tupo kwa mkulima mmoja anafahamika kwa jina la Marigiro. Mkulima huyu kama anavyoonekana shambani kwake, huyu ni mtaalamu wa kulima mboga mboga, na leo tumekwenda kutembelea shamba lake la mboga mboga aina ya matembele na kuweza kujifunza mawili matatu kutoka kwake. Huyu bwana anavyo vitaru sita, kwa maana matembele yanalimwa kwa vijaruba. Sasa vijaruba vyake viko sita. Vijaruba sita hivyo, gharama alizotumia mpaka sasa ni ndogo sana kuliko kila anachokipata, kwa sababu anavyosema matuta hivyo vijaruba anatengeneza mwenyewe, mbegu amechukua tu kwa marafiki zake, kama ambavyo hata wewe unaweza ukafanya. Sana sana hapa kanunua mbolea dukani na mbolea ya kuku kwa ajili ya kushtulia mboga mboga zake shambani na kumwagilia maji. Dawa ni mara moja moja sana. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaangalia angalia kidogo, tunajifunza ili iwe rahisi na wewe kujifunza kupitia video hii, ikuhamasishe na wewe kuanzisha kilimo cha namna hii cha mboga mboga ambacho kinaweza kukupa hela ambayo haitumii nguvu nyingi, alafu hela nzuri tu. Sasa kwa huyo ndo mkulima mwenyewe Bwana Marigiro, na kwa maelezo aliyoyatoa ni kwamba hivi vitaru sita, kila kitaru kimoja kina sehemu mbili, yani kuna upande wa kwanza na upande wa pili. Sasa kwa kuanza kuvuna, na jana ndo ameanza kuvuna matembele yake. Kwa jinsi anavyoeleza na alivyoelekeza ni kwamba matembele yakihudumiwa vizuri yanalipa kama mboga mboga zingine, na yanalipa zaidi, yawezekana yakazidi hata mboga mboga zingine, kwa sababu hayatumii gharama kubwa, hayahitaji nguvu nyingi, lakini faida yake ni kubwa kuliko mazao mengine mengine. Sasa hebu tazama kama anavyoonyesha hapa. Hichi ni kitaru kimoja hapa, ni kitaru moja hapo cha sita kati ya vitaru vyake vyote sita. Anavyoonyesha pale ni kwamba hilo shamba nalo hicho kitaru anachokionyesha upande huo mmoja mpaka hapa aliposimama jana amevuna mafungu 14. Kwa hiyo ina maana kutoka hapo kwenda mpaka mwisho hajajua anatoka mangapi. Ila kwa mahesabu anakwambia wewe piga hesabu, chukulia kila kitaru kimoja natoa mafungu 14. Ina maana upande mmoja natoa 14, upande wa pili 14, jumla mafungu 28. Mafungu 28 ukizidisha mara vitaru sita utapata ni ngapi? Halafu hiyo idadi zidisha mara kila fungu moja ni shilingi 300. Jumla kwa jana peke yake ameingiza shilingi 50,400. Sasa kila baada ya wiki anavuna 50,400, 50,400. Huoni mpaka shamba lake linakuja kuisha na kuwa na hela kiasi gani? Jamani, tulime tujikomboe na shida ndogo ndogo.